There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good friends. Good morning. Habari ya asubuhi. Napenda kuchukulia na kuamini kuwa popote pale mahali mlipo, nyinyi nyote mko wazima. And I want also to believe wherever Senior Dave is, ako salama. Manake hapa lazima sasa imani lazima tuiongeze. Lazima tuwe na imani thabiti. Failure tu tukikosa kuwa na imani, kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayataenda kwenda vizuri. The same way ninamuona Elvis. Huyo yeye anakuja baadaye on the next video. Lakini Elvis imani imeisha. Imani imepungua to a point hata ni kama ameona ili aachane na hiyo Senior Dave, aachane na kila kitu, arudi nyumbani, which means amekosa the main aim ambayo ilimpeleka Lamu. Hiyo I'm coming them with on the next video. But then now I want to address the spirit of confusion that I have seen it is rising between Team Senior Dave. And by the way, my people, tunafaa kuikemea hiyo spirit of confusion iweze kushindwa na iondoke ndani ya team Senior Dave. Manake kama tutaendelea kuconcentrate on that, my people, things are not going to be okay. Things are going to be messed up. For so ukiangalia, you can easily tell that there is something which is not working correctly. Kuna kitu ambacho inaendelea na hicho chenye kinaendelea hakiko sawa. You can easily tell that. Manake ukianza mapema, angalia DCI Fred na Officer Dennis. It is like there is a disagreement between these two. DCI Fred ako na mbio, anataka ampige OCS, anataka hiyo mambo iishe haraka haraka, which is also good. Mimi sioni shida. By the way, hakuna makosa kwa hawa watu wote. Wacha kwanza nianzie hapo. Maanake saa hii watu wanaweza wakanisikiliza, mwingine akaona kama ninasema huyo amefanya makosa wala huyo amefanya makosa. No. There is no mistake kati ya hawa watu wote. Hakuna. Ile kitu ambayo inasumbua is the spirit of confusion. Na hiyo spirit of confusion we need to pray na tuikemee ili iweze kushindwa. Minus that itaendelea kusumbua, itaendelea kusumbua, na kuna uwezekano ita mess up with this mission. Mimi najaribu kusema hivi manake I remember Director J aliona hiyo mambo na mapema, na vile mnajua of late Director J anatumika sana na Mungu, na Mungu anamfunulia na anamuonyesha kile kitu ambacho kinaendelea. So tusije tukaangalia tukadharau, ni kama chenye amesema hakifai, hakuona vizuri. Aliona na alionyeshwa kile kitu ambacho kitafanyika. And for sure kisafanyika, tusaona. Manake na mapema aliambia DCI Fred, mimi nimeona kuna mahali itafika Officer Dennis atakuwa anakuambia usifanye hivyo, lakini DCI Fred utakaa mgumu, mtaanza kubishana. Na hapo mimi nikaangalia nikasema, okay, that is where the spirit of confusion will come from. Na kwa sababu na hata nimemsikiliza Director J vizuri sana, amesema vizuri, Wale watu ambao wanapigana na wao saa hii ni watu ambao wana believe in some evil spirits, evil powers. Na hiyo ni kitu ambacho sisi sote tunajua. Ni kitu ambacho tumesaa kiona si mara moja, si mara mbili kikifanya kazi. So tusije tukakaa ni kama tunafumbia macho haya mambo mengine yenye yanafanyika na tunafaa tuyaone. What's happening? That is why I'm telling you, we must conduct special prayers for Team Senior Dave ili hii mambo iendelee vizuri na iweze kuisha vizuri. Prayer is needed. Shetani amejiunganisha, amejiunganisha, amejiongeza mpaka ametumana the evil spirit is. Kwa hiyo unafikiria vile hiyo mission imeendelea. I know Bravo mpaka at Nairobi anajua timu Senior Dave, hata despite kuiba ile pesa wamefanikiwa kuenda Lamu. Manake studio ya Senior Dave is just there. Wanatembea tu, wanaangalia, wanaona hawa watu it seems hawako hapa. Na kama hawako, hata kama hamuku post, mlipofika huko immediately they will know automatically mlipata njia na mmeenda Lamu. You never know, huo muda ndio wameenda kwa Mavi Ngumu, mkiendelea na mission huko, they have done something. Ndio sasa ile yenye Director J alikuwa ameonyeshwa na mapema, the disagreement will come between these two. Wakiendelea kupishana hivyo, halafu that evil spirit, the spirit of confusion imekuja mpaka imeingia hawa vijana Tycoon na Elvis. And you know, kama kuna mtu mwenye ako trusted ndani ya Senior Dave ni Elvis. Na Director J amemwambia vizuri, you are trusted. Hawa mafans wenye wako hapa nje wote wanakuangalia wewe, sisi tuwaangalia nyinyi, Director Elvis pamoja na Tycoon. We need to hear something from you. Lakini mnapofika mahali mnaanza kubehave like hamjui chenye mnafanya, we wonder. Na mimi ndio manake ninasema tusiwaraumu hawa vijana, because the devil is a liar, the devil is alive, na anaweza akafanya chochote. Hamukuona hata DC Fred, the disagreement imeingia kabisa, yani hata si wangekumbuka waseme kweli Apostle J alisema kitu kama hii, so we need to go slowly, tufanye vile Director J alikuwa ametuambia, it would have helped. Lakini sasa mbio zikitumika, mimi sijasema. Unajua sometimes niliona watu wengine wamenisema eti oh, eti Amanya wewe unatetea OCS, wewe unatetea OCS. No. Sometimes mimi najaribu kuangalia, angalia hapa, hata Director J amezungumza mpaka ninaona kama anataka kulia, mpaka anawaambia jaribu kuuse the third eye, angalia tu vitu with the third eye, na ukikaa chini vizuri, you reason correctly, hautafanya vitu mbio njia kama hiyo. That is why mimi nawaambia Director J, jaribu tu kumsikiliza, hii mambo itaenda vizuri. Na by the way, at the end huyu OCS atapiwa. That remains a fact. That remains a fact. That kama ni kupiwa, atapiwa. Anything will happen here now. Lakini kabla hatujafika hapo, let's go slowly. Na by the way, ndio maanake mimi nikawaambia sitaki kumlaumu mtu yeyote hapa kwa kile ambacho kinafanyika, because you may think that hiki ambacho kinafanyika mtu ameamua tu mwenyewe kutoka ndani yake kufanya, but you came to realize that haya yote yanafanyika yakiwa yamesukumwa na nguvu fulani ambazo hata huyo mtu mwenyewe hajaweza kuzipinga. That is why I'm urging special prayers for Team Senior Dave.
Popote pale mahali ulipo, mimi nataka niombe kutoka hapa. And I also believe popote pale mahali upo wewe ambayo unanitazama, pray for Team Senior Dave ili tuweze kuona matokeo mema, ili zile nguvu na zile spirit of confusion ya ule Mavi Ngumu na mwovu setani siweze kushindwa. So my people, let's humble down ourselves and pray. And I also believe popote pale mahali upo utaomba ili siku ya leo itakapoanza ianze vizuri na iishe salama. Wacha mimi niombe, na wewe pia mahali upo you will pray. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu muumba wa mbingu na dunia, sifa na shukurani ni kwako, maana umekuwa pamoja nasi, umetulinda mpaka asubuhi hii. Tumeamka tukiwa salama, tunaamini ni kwa sababu ya nguvu zako ndizo zimetulinda mpaka wakati huu. Na pia niko na imani Senior Dave mahali yuko, timu Senior Dave yote kwa ujumla umeweza kuwalinda mpaka wamefika asubuhi hii. Tunapoenda kuanza hii siku, Baba Mungu, tunajileta mikononi mwako. Sisi ni wana wako, wecha wako. Tunaomba neema yako iweze kuwa pamoja nasi, uweze kuandamana na timu Senior Dave yote mzima. Kile ambacho kitafanyika siku ya leo, uweze kuwa kiongozi wa timu mzima, na kile ambacho kimefanyika kutoka nyuma, pale mahali ambapo tumeona the spirit of confusion, Mungu wetu, tumeikemea hiyo spirit iweze kushindwa kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tamalaki, onekana kama miongoni mwetu sisi sote as team Senior Dave, uweze kusaidia kila mmoja wetu. Hawa wote ambao wanaendelea kuangalia, na wao pia uweze kuwabariki, maana I know they have played a very good role ya kupush on this mission. Na timu Senior Dave inapoendelea na uokozi wa kumuokoa Senior Dave wakiwa na Director Chei, tunaomba neema yako iweze kuwa pamoja na wao. Ile roho chafu ambayo inawaingia, unapata wamekosa kuagirii na waweze kutembea kama kitu moja, tumeikemea na tunaamini umeweza kuwa mshindi. Baba Mungu, tumejiachilia mikononi mwako, kila mmoja tukiwa tumenyamaza kimya, tukiwa tunangojea majibu mema kutoka kwako. Hii siku iweze kuwa ya mafanikio kwa kila mmoja wetu. Itakapofika mwisho, tuone umetulinda, umekuwa nasi na mission imeenda successfully. Sifa na shukrani kwa jina lako. Tunaomba haya machache tukiamini na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. My people, mbarikiwe na muwe na siku njema, and I believe it will be well. As we said yesterday, soon and very soon we are going to see King Senior Dave. Mbarikiwe.